Yes, baada ya kufika hapa kuna nguvu zisizokuwa za kawaida zinatokea mpaka vijana wakawa wanajiuliza, yes, kwamba hiki ni nini? Yes, hapa kwenye poli kuna shule ambayo ipo takriban miaka 18 lakini haionekani kwa macho, lazima uwe na uwezo binafsi wa kuweza kuiona. Yes. Kati ya vijana wawili hawa pengine mmoja atakuwa nanili na hiyo siri kiasi cha kwamba amefanya mpaka mazingira yaweze kubadilika na kuonekana hiyo shule. Yes, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabla ya shule hiyo ianze miaka 18. Hamna mtu ambaye amewahi kufungua hii siri, labda mwalimu wa hapo ndo akutake uende ukajifunze ndo inaweza kufunguka. Yes. Wakawa wanajiuliza nini hiki, mbona mazingira yanabadilika hapa? Yes. Ghafla wanaanza kuona majengo makali sana katikati ya poli hapo, kiasi cha kwamba kiliwashangaza kwamba kumbe shule tunayotafuta kila siku hapa tunaikosa, tunarudi nyumbani, lakini kumbe iko hapa. Yes. Shule ikaanza kuonekana kwa uzuri kabisa kiasi cha kwamba walistaajabu sana kuiona shule kwamba ni shule kali. Lakini chuoni upande wa pili, profesa naye anashangaa kwamba hii sio kitu cha kawaida bana, mbona haijawahi kutokea tangu shule ianze, hatujawahi kuona kitu kama hiki, mtikisiko wa ajabu unatokea kwenye shule. Yes. Na walimu nao wakawa wanashangaa kwamba hiki ni kitu gani kinatokea? Mwalimu mmoja akamwambia itakuwa siri sasa imefichuka bana, kuna watu wamekuja ambao sio wa kawaida, wa tofauti wamekuja hapa yeah. Kawa anajiuliza kwa nini siri imefunguka. Yes. Sasa vijana wanaanza kuulizana hapa ni wapi, mbona majengo makali kiasi hiki ambayo tulikuwa tuyaoni mara ya kwanza. Yes.
Huyu jamaa sasa da.
Jamaa akamwambia hiyo ndio shule sasa. Yes. Wakawa wanashangaa vipi sasa, kiasi cha kwamba mpaka wanafunzi nao wanaulizana huko nani kunani, mbona sio kawaida kiasi hiki, hakijawahi kutokea mtu akaja alafu majengo tukaanza kupata mitikisiko ya ajabu ajabu. Yes. Wakaanza kuisogelea hiyo shule sasa kwamba tuangalie. Yes, huwezi kuamini ni bonge moja ya majengo ambayo hayaonekani. Pengine hata mtaani kwako hapo kuna poli utaki kuna bonge la mjengo lakini wewe hujui tu. Yes, mambo asili hayo. Wakasogea ili waweze kuangalia kuna nini huko ndani, wanasogea lakini na wanafunzi nao kwa mshtuko wakaona tutoke nje, ni wakina nani wamevunja siri ya shule. Wanatoka wanakuta vijana wawili ndo wanaingia hapa sasa, wakawa wana wasiwasi ni yupi kati ya huyu jamaa ndo ametoa hiyo siri ya shule yao. Yes, wakawa wanashangaa mpaka walimu wakawa wanajiuliza nani huyu kijana mwenye nguvu kiasi hicho ambaye amefungua sehemu. Mpaka profesa alivyotoka anaanza kujiuliza sasa, mbona ni vijana wawili, yupi atakuwa na siri hiyo ya kufungua? Oya, huu mzigo ni hatari sana kiasi cha kwamba itakiwi kukosa, na ukikosa basi umekosa vitu vingi. Yes, ni movie ya kitambo lakini ni tamu.